Asante sana wanazengo, asante sana wanaukuu wa Mwafrika, asante sana wababe wa kivita. Basi na historia ya dunia tupo bado katika ulimwengu ambao umekubaliana kuto kukubaliana, ulimwengu ambao wachache ndio wanaofaidi, lakini walio wengi wakibaki wakisaga na meno. Lakini hata hivyo ni wazi kwamba katika historia kwa mara ya kwanza kile wanachokiita wao kombe la dunia basi limeanza huko mjini Qatar. Hata hivyo kubwa zaidi ni basi ni wazi kwamba bado huko nchini Ukraine mambo ni mukide mukide, mambo ni mpekeche mpekeche, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba bado Zelensky amekuwa jeuri na bado pia Putin amezindua mabomu makombola mapya. Putin amezindua makombola mapya na amekabidhi makombola mapya kwa vikosi vipya kuelekea huko nchini Ukraine ambako bado hali ni tete, bado hali sio nzuri sana, kwa sababu Putin amezindua makombola mapya na kukabidhi vikosi vipya kuelekea basi huko nchini Ukraine. Lakini pia kubwa kuliko ni wazi kwamba ulimwengu hauchoki kutushangaza, na wanasema kwamba Waswahili yajayo basi yana furahisha, lakini mimi nasema kwamba yajayo hayafurahishi bali yana sikitisha. Ni wazi kwamba ukiangalia Papa kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki duniani amesema kwamba yeye na kamati yake yuko tayari kwenda kuzungumza na Papa ama na kiongozi mkuu wa Orthodox huko nchini Urusi kuishawishi serikali ya Moscow basi wakubali kukaa mezani na kumaliza mgogoro ambao unaendelea huko nchini Ukraine, mgogoro ambao una mwezi wa 11 kama sio mwezi wa 12 sasa tangu uanze Februari 24 mwaka 2022, mgogoro ambao umesababisha wa Ukraine walio wengi wasiopungua milioni 15 kukimbia nchi yao. Na hata hivyo mpaka sasa hivi katika msimu huu wa baridi wa Ukraine walio wengi wanatazamiwa kuondoka nchini Ukraine kwenda mataifa tofauti tofauti ulimwenguni kwenda kutafuta hifadhi huko, kwa sababu si tu kwa sababu ya vita, lakini pia kwa sababu ya serikali ya Ukraine ilitangaza wazi ya kwamba haitakuwa na uwezo wa kuhimili ukali wa baridi. Kwa hivyo wananchi wengi wa Ukraine wataendelea kukimbia nchi hiyo kwa sababu tu ya mambo ndivyo sivyo yalivyo, kwa sababu kuna baridi ya kutosha, hakuna chakula cha kutosha, hakuna maji ya kutosha, hakuna umeme wa kutosha, usalama ni mdogo mno, kwa sababu Urusi ametangaza kuja na wimbi lingine la mashambulizi, wimbi la nne la mashambulizi, akilenga zaidi miundombinu ya nishati ili kuiingiza zaidi Ukraine gizani. Lakini lengo kubwa ni wazi kwamba kinachoonekana ni kwamba pia Urusi amebadili malengo. Lengo kubwa sasa hivi ni kutaka labda kuifutilia mbali Ukraine na kuiacha Ukraine, kuigeuza Ukraine kuwa shamba la mbwa mwitu, na kuichakaza Ukraine na kuichabanga, kuigeuza kuwa shamba la mbwa mwitu, kuigeuza kuwa nchi ambayo haikaliwi na watu, kwa sababu kipigo ambacho kinatembea basi ni kipigo ambacho ni kitakatifu, kipigo ambacho hatujawahi kushuhudia tangu vita vya kwanza vya dunia, tangu vita vya pili vya dunia vya mwaka 1939 mpaka mwaka 1945, vita ambavyo vilianzishwa na Adolf Hitler, Benito Mussolini, na kule nchini Japan wakina Sugiyama Hirohito and Hideki Tojo. Hawa ndio waanzishi wakubwa wa vita ambao vita hivyo vilianza baada ya Ujerumani kuivamia Poland, ndipo mataifa zaidi ya 32 basi yakaingia vitani kwa lengo kubwa la kumuondoa Adolf mtoto wa Aloisi, vita ambavyo viliondoka na watu wasiopungua milioni 60. Sasa anasema kwamba operation hii ya Urusi ambayo anaifanya nchini Ukraine hatukuwahi kuishuhudia tangu vita vya kwanza vya dunia, vya pili vya dunia viishe mwaka 1945, vita ambavyo viliushangaza ulimwengu, vita ambavyo viliharibu sana uchumi wa Ulaya, Vita ambavyo viliharibu sana uchumi wa dunia kwa ujumla, vita ambavyo vilisababisha uchumi wa Ulaya ukaporomoka, ukaanguka, na mpaka leo uchumi wa Ulaya bado ni uchumi wa kuungaunga, manati uchumi wa Ulaya bado ni uchumi wa kumbwela mbwela, kwa sababu vita vingi vikubwa vimekuwa vikipiganiwa ndani ya taifa lao barani Ulaya. Hata hivyo, vita vya Urusi na Ukraine viko huko huko barani Ulaya, huko Ulaya Mashariki, inakula kwa Ulaya nzima, inakula kwa Afrika, inakula kwa Marekani pia, lakini waathirika wakubwa ni Ukraine wao wenyewe. Bado mambo kama nilivyosema ni magumu, lakini pia kingine ambayo ni kubwa kuliko, misaada imepungua kwa kiwango kikubwa, misaada imepungua kwa kiasi kikubwa, maana kwamba Marekani wiki kwa mara ya kwanza hatujamsikia akipeleka ama akitangaza msaada mpya, kwa sababu mpaka sasa hivi bunge la Marekani liko chini ya chama cha Republican, ambapo chama cha Republican kinajiandaa kuifuatilia na kumchunguza Joe Biden katika kile kinachoitwa kwamba misaada inayopeleka, misaada inayoenda Ukraine inaendaje endaje na inafikaje fikaje. Kwa chama cha Republican kipo mbioni kuichunguza familia ya Joe Biden na kuitakama swala zima la rushwa na ukwepaji kodi na biashara wanazozifanya, je, wanazifanyaje fanyaje? Kwa bado mambo ni magumu, bado mambo ni mukide mukide. Rais na kiongozi wa FIFA ulimwenguni ameomba Urusi na Ukraine waache vita mara moja ama wasitishe vita ili kupisha kile kinachoitwa kombe la dunia. Ameomba kwamba vita visitishwe kipindi hiki ili kuruhusu kombe la dunia liendelee kwa usalama zaidi. Lakini je, kombe la dunia je, Urusi atakubali kusitisha vita, kuacha manyang'au ili kombe la dunia liendelee? Ni jambo ambalo haliwezekani, ama ni jambo ambalo haliwezekaniki, kwa sababu msemaji wa Urusi Dmitry Peskov alisema kwamba haijalishi kuwe na baridi kali sana, haijalishi kuwe na kombe la dunia, haijalishi kuwe na nini, lakini bado lazima kipigo, lazima operation itaendelea katika hali yoyote ile, japo watu wengi wanasema kwamba msimu wa baridi huenda mapambano yakapungua kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tu baridi ni kali sana. Huenda baadhi ya wanajeshi ambao ni wageni nchini Ukraine huenda wasiweze kuhimili kishindo hiki, lakini bado vile vile tumeshuhudia kwamba kwa mara ya kwanza inasemekana wazi kwamba Ukraine amewanyonga kwa mara ya kwanza. Wanajeshi wa Urusi wamenyongwa nchini Ukraine kwa mara ya kwanza, kitu ambacho inasema ni kinyume na utaratibu ama na utaratibu wa kivita duniani, kwa sababu wafungwa zote hawatakiwi kunyongwa, wafungwa hawatakiwi kunyongwa hata siku moja katika vita. Katika vita kuna vitu ambavyo havitakiwi kufanyika. Unapoingia vitani, vitu vifuatavyo havitaki kufanyika. Ukivifanya basi wewe utachukuliwa kama ni mhalifu wa kivita. Kwa mfano, watoto hauruhusiwi kuwa watoto vitani, kosa kubwa sana kuwa watoto vitani. Kwa mfano, hauruhusiwi kuwa mateka, yaani umewateka watu afu kawamiminia risasi, hauruhusiwi, utafunguliwa war against crimes. Lakini pia kwa mfano, hauruhusiwi kushambulia shule ama mahospitali na huduma za kijamii mbalimbali, hauruhusiwi kushambuliwa. Baada hapo utafunguliwa kesi ya war against crimes. Hauruhusiwi kuua wakina mama na wazee, hauruhusiwi kuua wakina mama na wazee ama wanawake, hapo utakuwa utafunguliwa kesi ya war against crimes. Lakini pia hauruhusiwi kunyonga ama kuua mateka kama hatua ambayo imefanyika hivi karibuni ya kwamba Ukraine anashutumiwa kwa kuua, kwa kuwanyonga mateka na kutesa watu ambao walikuwa wanashirikiana na Urusi katika mji wa Kherson. Wamekamatwa, walikuwa wamefungwa kamba katika miti na kuteswa vibaya mno. Ni kitendo ambacho ni kinyume ni kinyume cha utaratibu wa kivita. Taifa, serikali ya Ukraine imeendelea kukaa kimya, haijajibu swala lolote lile, na ndio maana mpekeche mpekeche bado unaendelea huko nchini Ukraine. Lakini mengine ni bado Zelensky ameenda kulalamika kwamba nchi yake haina umeme, nchi yake haina mafuta, nchi yake haina maji. Watu zaidi ya milioni 20 mpaka sasa hivi wamekwama kwa sababu huduma ya umeme kwa ni huduma ngumu mno, haipatikaniki kirahisi. Lakini pia Urusi ametangaza kuendelea na operation, mbali na kwamba kombe la dunia litakuwa inaendelea, lakini yeye ametangaza kuendelea na operation mwanzo mwisho kuwasaka ambao wamewaita manyang'au, kuwasaka ambao wamewaita manyang'au ambao wamekuwa wakihusika na kuwatesa Warusi wengi wanaoongea Kirusi nchini Ukraine kwa kipindi cha miaka 10, na Urusi anaituhumu Ukraine kwa kuwaua Warusi wasiopungua 10,000 kwa miaka tangu mwaka 2000 mpaka sasa hivi. Hivyo amesema kwamba wazi kwamba operation ni operation maalum ya kuwasaka manyang'au na kuwafundisha adabu, kwa sababu dawa ya msaliti siku zote huwa ni kifo. Dawa ya msaliti siku zote huwa ni kifo na sio vinginevyo. Kwa hiyo kubwa kuliko ni hiyo basi, huko nchini Marekani Trump amehutubia wafuasi wake jana na ameilaumu serikali ya Biden. Nisema kwamba serikali ya Biden ni serikali ambayo imejaa wala rushwa tupu, serikali ambayo inanuka rushwa tupu, na serikali ya Biden ni serikali ambayo imejaa wakwepa kodi watupu. Ameituhumu sana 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 mtoto wako jana huko nchini Malaga, na alikuwa ni mkutano ambao waliwaita Wayahudi walio wengi na kuongea nao na kuomba usaidizi ama kuomba ufadhili wa chama chake, chama cha Republican, chama ambacho baada ya wafuasi wa Urusi kuvamia huko bunge la Marekani mwaka mmoja uliopita, wafadhili wengi sana walijiondoa katika chama cha Republican. Lakini sasa pia inaonyesha wazi kwamba Trump anarudisha imani ya chama chake ya kwamba watu wasiogope. Chama cha Republican ni chama cha watu wote, ni chama ambacho kimekuja kwa lengo la kuinua na kurudisha imani kwa Wamarekani walio wengi. Hayo ndo mambo ambayo yametokea kwa uchache huo. Basi wanazenga ni wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, basi na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Na washukuruni sana. Mengine ni mengineyo. Basi msisahau kupata kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani na kitabu chenu cha Najuta kwenda chuo kikuu kipo njiani, na kitabu chako cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika bado kipo sokoni. Wanazengo mtapiga namba 0762 15 50 25. Na washukuruni sana, lakini pia wanasema kwamba yote unaoyasikia sasa, yote unaoyasikia hivi sasa ni wazi kwamba yamepangwa. Yote unaoyasikia hivi sasa ni wazi kwamba yamepangwa. Yamepangwa na bado hayajakamilika. Kinachofanyika sasa hivi ni utekelezaji tu. Mambo yale ya amri 10 za Mungu, mataifa makubwa yote yote, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine yote, wao wamekuwa wakienda kinyume na kile ambacho nyinyi mnakiita amri 10 za Mungu, maana kwamba usiue, wao wanaua, wanaua tena vibaya mno. Katika ile amri ya usiue, lakini wazungu wao ndo wanaua vibaya mno, wanaua kila siku. Kuna ile amri ya kwamba usiibe, wao ndo wezi wakubwa. Wazungu wao ndio wezi wakubwa ulimwenguni. Wameibia Afrika kwa kipindi cha miaka 500, wanaendelea kuibia dunia mpaka sasa hivi. Na kile kitendo cha kwamba usizini si na nini, wao ndo wazinifu wakubwa, na mpaka wamekuja kuruhusu mambo ya kishoga shoga ambao wanataka dunia nzima iwe inafanya ama ina practice, inafanya mambo ya kiuni, mambo ya kishoga. Kwa wao zile amri 10, japo wao ndo wameleta dini ya Afrika, lakini wao ndo watu wa kwanza ambao wanaenda kinyume na kila amri ambayo imezungumzwa ndani ya Biblia. Lakini yote ni yote, lengo kubwa pia la vita ni kuhakikisha dunia haitawaliki. Lengo kubwa pia la vita basi ni kuhakikisha kwamba dunia sio sehemu salama. Lengo kubwa pia la vita ni kwamba kuna watu wananufaika na vita hivi ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Kuna watu wanatajirika na vita hivi pia ambavyo vinaendelea huko duniani kote. Lengo kubwa pia la vita ni ili Marekani auze silaha zake. Lengo kubwa pia la vita basi ni kupunguza idadi ya watu duniani. Asanteni sana wanazengo, asanteni sana ewa Kurungwa. Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.